Na baada ya wakulima wa Bonde la Ufa kukashifu hatua ya serikali kutaka kubinafsisha kiwanda cha maziwa KCC na kampuni ya kudhibiti mbegu sahihi za upanzi almaarufu Kenya Seed, wakazi wa mji wa Bungoma wakiongozwa na Hezron Maheti mapema leo wametoa hisia zao wakisema iwapo serikali itachukua mkondo huo, basi wakulima watakosa mbegu sahihi za kupanda shambani, huku ajira kwa raia ikipungua pia. Kwa mengi zaidi niruhusu nipishe taarifa hiyo kwa uketo.
Na mimi ninaitwa Abel Wangila Barasa, mkaaji wa hapa hapa Bungoma. Na hili swala la serikali ya Kenya Seed kuuzwa na serikali, mimi naona halifai tena. Kama mimi siwezi unga mkono, maana kinachofanya nikisema siwezi unga mkono ama sikubaliani nalo, kitu cha kwanza hatutakuwa sure na ile mbegu ambaye huyu mtu atanunua yenye atatuletea tupande. Juu mimi kama mkulima ninajua nikienda kwa Kenya Seed ninunue mbegu yangu, niko sure 100% na hiyo mbegu yenye ninanunua, sababu ninaelewa vizuri serikali haiwezi ikatoa ile mbegu feki kupelekea mwananchi wake. Sasa ni vigumu mtu kununua hiyo kampuni alafu tuwe nayo 100% kwa ile vitu yenye watatoa kama mbegu, kama mbolea. Tukikuja upande wa mbolea, unajua serikali haiwezi ikatoa kitu yenye haifai kwa mwananchi wake atumie, haswa kama hii serikali yenye iko sahi wanajaribu watoe mbolea ambayo inawasatoa mwananchi kwa njaa, lakini sasa wakiuza hiyo kampuni, mtu mwenye atanunua ataleta kitu chochote chenye atapenda, ache yake ni pesa, ili apate pesa yeye. Sasa mwenye atanunua akili yake itapika tu gharama, yani faida yenye atapata.
Say we are going to privatize Kenya Seed. One, I would like to know, are we going to privatize even the farms? Because I know Kenya Seed has machineries, it has the farms, it has its equipment. What are we going to do as Kenyans? Are we not going to lose out? Two, are we leasing out? Is the government leasing out the property or it is selling in the name of privatizing? Because you remember the issues of Rivatex. It ended up landing in the hands of Kenita and all that. And it is like Kicomi, like Kicomi. The same thing, ilienda hivyo, and now those things are just go down. So ziliuziwa Wahindi and there's nothing we are getting out of it. Okay, now as we privatize, as we sell it, we may even end up selling this thing kwa Wahindi or Wachina or Wazungu or whichever. And when they come, how sure are you that they are going to produce the seeds and quality seeds the way they have been doing to us? So how sure are we that we can be promised that our people are not going to lose